Mengine, watoto 10 wa mitaani wamezikwa akiwemo mtoto wa miezi 3 wamezikwa katika makaburi ya Lang'ata. Watoto hao wanasemekana kufariki mwezi huu wa Januari, wengi wao wakifariki kutokana na kutokula na wengine kuathirika na ugonjwa wa mapafu maarufu pneumonia. Mwandishi wetu Muthoni Brenda alihudhuria mazishi hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Alhamisi mapema leo, familia za mitaani zilifika katika makafani ya City tayari kuwapumzisha wenzao. Katika mavazi yaliyochanika na sura zilizojaa huzuni, familia hizi za mitaani zilibeba majeneza 11 juu ya magari. Kwa familia hizi, waliofariki si jamaa kwa damu, bali ni familia zilizojijengea mitaani. Upasuaji umeonyesha kuwa 10 waliozikwa leo walifariki kwa sababu ya kutokula, huku wengine wakifa baada ya kupata ugonjwa wa pneumonia. Mtoto mdogo zaidi aliyepumzishwa alikuwa na miezi 3 tu na alifariki baada ya kuugua ugonjwa wa mapafu.
Jaba juu ya best yetu inaitwa Voki, alipasi mwezi, lakini tulimpata base kama amepass.
Nakuja kupumzisha mtoto wa best yangu. Tulikuwa tunakaa base moja pale Pango, lakini ya Mungu akamsaidia, alikuwa na nyumba. Kitu sijui sababu yenye ilituma mtoi adedi.
Miili mingine 5 inasalia katika makafani ya City kwani bado haijafanyiwa upasuaji.
If we got better governance here, these are the people that we should be taking to TVETs. Others we should be giving seed capital for them to have an economic activity.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.